Alaihi wasallam anasema fadhkuru mahasina mautakum wa kufu ani masawihi, kwamba tajeni mema ya maiti zenu na mjizuilie na yale mabaya yao msiyataje. Alhamdulillah, tunashukuru mzee wetu. Hivi unaona kikao kimetulia, kila anayesimama anasema kikao kileo kimetulia. Mtangazaji anasema kikao leo sijapata kuona kikao kimetulia. Sheikh Juma anasema kikao kimetulia. Hauoni mtu akaamka, huoni mtu akaambiwa hapo nyamaza. Lakini kuna shughuli zingine, yaani hapa shughuli inafanywa, lakini hapo pembeni pale wanazungumza, pale wana habari zao.
Allah. طيب طيب طيب.
Hili ni kutokana na wewe mwenyewe jinsi utakavyokuwa umetengeneza mazingira, na ndivyo utakavyokuja kufanyiwa.
Mhm.
Usione watu wakienda kwenye maziko, watu wanapiga makelele, wengine wanazika, wengine wana habari za kidunia, wengine hawajielewi kama wako kwenye maziko. Ni wewe mwenyewe umetengeneza habari ile, ndugu yangu.
Allah. طيب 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 طيب.
Utawakanya wale watu na hawataacha kuzungumza, kwa sababu wewe mwenyewe ulipokuwa unafika mazingira yale, ndio ilikuwa kazi yako wewe kutengeneza vigenge, huna habari na yule aliyeondoka.
Mhm.
Kwa hiyo mzee wetu, alhamdulillah, sisi sote hapa ni mashahidi, ila yule ambaye ni mgeni ndio tunaweza tukamwambia mzee wetu huyu ni mwema, mzee wetu huyu ni mtu alikuwa ana daraja yake, hakuna ambaye alikuwa anajua. Kwanza moja, kujiepusha na vikao visivyokuwa vya msingi. Mzee hapa akiondoka katika mji wake, hapa ni shambani, anarudi ima ni saa 6, akishamaliza kula ni pale ukutani anakaa, haendi kwenye kijiwe cha kahawa wala kijiwe cha aina yoyote, kama wewe mzee ambao unakwenda. Si kwamba nasema mzee unakwenda kwenye vijiwe labda unafanya vibaya, hapana. Ni muda wako tu, umeamua sasa hivi ni muda wa mapumziko, nikapumzike, nifanye angalau mapumziko sehemu fulani, nikapate mahitaji labda sehemu fulani. Sisi sote ni mashahidi, wazee na vijana wa mtaa na mji wote huu na wale wengine ambao wanamfahamu mzee Hamisi alikuwa hatoki katika mji wake.
طيب طيب.
Muda wote ukija utamkuta na utasikiliza maneno yake mpaka utaondoka. Huenda ikawa hata lile lako lilokuleta pale usiliseme, kutokana na maneno yake anavyokusihi.
صحيح.
Kwanza anakusihi katika huu ulimwengu, anakusihi katika mambo ya kuweza kutafuta riziki, anakueleza habari jinsi alivyopata tabu katika kuitafuta hii riziki, alafu na anazungumza habari za mashehe.